Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Karibu katika PM Sports News na hii leo tutakwenda kujuzana kama ifuatavyo. Maxi Nzengeli mchezaji bora wa ligi ya NBC mwezi Agosti. Michezo ya viporo ya Simba, Yanga na Azam yapangiwa tarehe mpya. Na kimataifa, Luis Rubiales ajiuzulu nafasi ya urais wa shirikisho la soka nchini Uhispania. Mtazamaji karibu sana, mimi naitwa Juma Idi na kubwa zaidi na kujuza taarifa za kimichezo kutoka hapa ndani ya PM Sports News ndani ya PMTV Tanzania. Karibu na tuanze na taarifa yetu ya kwanza ambapo kiungo wa klabu ya Yanga Maxi Nzengeli amekuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC kwa mwezi Agosti sambamba na kocha Miguel Gamondi ambaye amekuwa kocha bora wa ligi hiyo kwa mwezi huo. Nzengeli aliwashinda wachezaji Aziz Ki kutoka Yanga na Jean Baleke kutoka Simba alioingia nao fainali katika mchakato wa tuzo za mwezi ambapo umefanywa na kamati ya tuzo za shirikisho la soka Tanzania TFF, ambapo Nzengeli alifunga mabao mawili na kutengeneza bao lingine moja. Gamondi aliwashinda Robertinho kocha wa Simba na Hemedi Morocco wa Geita Gold, ambapo kwa mwezi huo Yanga ilizifunga klabu za KMC na JKT Tanzania kwa mabao matano kwa kila mechi hizo. Kwa ni taarifa njema kwa mashabiki wa Yanga. Maxi Nzengeli ameanza vizuri na kocha au wameanza vizuri msimu, ikiwa tu ni mwezi mmoja baada ya ligi wanatoa kocha bora na mchezaji bora. Tena katika taarifa zingine ambapo michezo mitatu ya ligi kuu ya NBC inazozihusu timu za Simba, Yanga pamoja na Azam na Singida Fountain Gate ambayo ilikuwa haijapangiwa tarehe hatimaye imekwisha pangiwa siku ya kufanyika kwake michezo hiyo. Septemba 20 Yanga itakuwa mwenyeji wa Namungo katika uwanja wa Azam Complex ambao upo kidogo nje ya jiji la Dar es Salaam. Mechi itapigwa majira saa 1 usiku huku Simba ikiwa mwenyeji wa Coastal Union, mechi ambayo itapigwa Septemba 21 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam majira saa 10 alasiri, na Azam itaikaribisha Singida Fountain Gate tarehe hiyo hiyo ya 21 katika uwanja wa Azam Complex, mechi ambayo itapigwa majira saa 1 za usiku. Bodi ya ligi pia imesogeza mbele mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons ambao ulipangwa upigwe Oktoba 3, ambapo wenyewe utakwenda kupigwa Oktoba 5 katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya saa 10 alasiri. Sababu za mabadiliko hayo ni kwamba klabu ya Simba itakuwa na mchezo wa marudiano wa mzunguko wa pili wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamo ambao mchezo huo utapigwa Oktoba 1 jijini Dar es Salaam. Hizo ndo taarifa kutoka TFF juu ya mabadiliko ya ratiba ya mechi zile ambazo zilikuwa hazijajulikana zitafanyika kwa uhakika katika tarehe hiyo. Tuelekee katika taarifa nyingine ya mchezo wa masumbwi kutoka kule Dakar, Senegal, ambapo kapteni wa timu ya taifa ya ngumi na mshindi wa medali ya shaba ya ubingwa wa Afrika 2023 Yusufu Changalawe ameshinda kwa pointi 5-0 dhidi ya mpinzani wake Anueli Ngamissengue kutoka Congo Brazzaville katika uzani wa kilogramu 80. Sasa Changalawe ameingia katika hatua robo finali ya mashindano ya kufuzu Paris Olympic 2024 yanayoendelea katika jiji la Dakar kule Senegal, kwa upande wa Afrika wakitafuta nafasi za kufuzu, ambapo jumla ya nafasi za awali 18 za kufuzu kushiriki Olympic ya bara la Afrika zinagombewa na mabondia hao katika mchezo huo wa masumbwi kwenda katika Olympic ya kule Paris nchini Ufaransa. Kwa kila heri Changalawe ili uweze kupata hiyo nafasi. Tuelekee kule nchini Hispania ambapo Luis Rubiales amejiuzulu nafasi ya urais katika shirikisho ya soka nchini Hispania kufuatia kukosolewa sana kwa kumbusu mshambuliaji wa timu ya taifa ya Uhispania mwanadada Jenni Hermoso katika sherehe za kusherehekea ubingwa wa kombe la dunia la wanawake baada ya kuwafunga timu ya taifa ya Uingereza. Hermoso mwenye umri wa miaka 33 alisema busu hilo baada ya Uhispania kuwapiga Uingereza katika fainali halikuwa la maafikiano kati yake na bwana Rubiales, na aliwasilisha malalamiko ya kisheria siku ya Jumanne iliyopita. Rubiales alisema amewasilisha kujiuzulu kwake kwa kaimu rais wa shirikisho anaitwa Pedro Rocha. Nikimnukuu Rubiales amesema, "Siwezi kuendelea na kazi yangu." Aliongea katika kipindi kimoja cha televisheni kule nchini Hispania. Mchezaji huyo, kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 46 pia amejiuzulu wadhifa wake kama makamu wa rais wa kamati kuu ya Chama cha soka ama shirikisho la soka kule barani Ulaya UEFA, na alishafunguliwa mashtaka, amesimamishwa pia na FIFA asiwe rais mpaka katika kipindi cha miezi 3, lakini mwenyewe ameamua sasa kujiuzuru kabisa. Tumalize katika mchezo wa tennis ambapo Novak Djokovic alitoa pongezi kwa nguli wa NBA Kobe Bryant kufuatia taji lake la 24 la Grand Slam katika michuano ya wazi ya Marekani, huku pia akiapa kuendelea kucheza mchezo huo wa tennis. Baada ya kushinda taji hilo, Djokovic alivalia fulana ya blue iliyompa heshima gwiji huyo wa timu ya Los Angeles Lakers, ambapo t-shirt hiyo ilisomeka Mamba Forever katika upande wa mbele pamoja na picha yake ya Bryant pamoja na Djokovic. Djokovic alipata taji lake la nne huko katika viwanja vya Flushing Meadows na kufikia rekodi ya Margaret Court ya mataji makubwa alipomshinda mpinzani wake Daniil Medvedev katika seti za mfululizo za michuano hiyo ya wazi ya Marekani. Lakini pia kwa upande wa wanawake, mwanadada Coco Gauff aliweza kushinda taji lake la kwanza la US Open. Kijana mdogo kabisa, binti mdogo kabisa, miaka 19 huyu akishinda taji hilo. Na mtazamaji, tumefikia tamati katika PM Sports News. Tutazame video yetu ya hii leo tunapokwenda viwanjani, jukwaani kule mipira inavyopigwa, wengine inakuwa inawafikia. Sasa huyu mchezaji aliupiga mpira, angalau ulichokwenda kumfanya ushabiki kule jukwaani. Nafikiri alimlipa. Kitu gani alimlipa? Hebu tuangalie. Yes, alipiga mpira ukaenda kutupa zile, kwa jamaa kwa kula chips pale. Kula chips nini huko anaangalia game. Mpira ukaenda ukapiga mkono, ile chakula chake kamwagika. Kwa hiyo vitu kama hivi vinatokea katika maeneo mbalimbali ya viwanja vya michezo na burudani kuweza kuharibu shughuli, tunasema hivyo. Mtazamaji pia unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ya TikTok, Twitter pamoja na Instagram kama PMTVTZ. Nami pia napatikana Instagram kama Juma Idi Bangila. Na kama mara kwa kwanza watazama channel yetu ya PMTV Tanzania, usiondoke bila kusubscribe ili uwe na sisi masaa 24. Nikutakie siku njema, kwa heri.